Maana wabunge wengi wakimaliza wakitoka siku mbili tatu hana kitu, kwa sababu inakuwa mikopo, anakatwa ile allowance ya usafiri, anakatwa na kodi nyingine. Sasa kwa kweli kwamba wananchi wasifikirie wabunge wana fedha nyingi sana.
Mheshimiwa, kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya wananchi wanataka kujua kuwa sasa hivi tayari tumeshatimiza miaka mitatu tangia Dr. Mwinyi aweze kuingia madarakani. Bado baadhi ya wabunge, wawakilishi, kadhalika madiwani hawajatimiza hata 50% ya zile ahadi ambazo wamezichukua. Hili swala hili unatufafanuliaje hasa?
Mimi kwanza labda nikukaribisheni tena hapa ofisini kwangu ama Kiswandui. Labda tuende moja kwa moja kwenye swala lako, kwa sababu naenda kwenye kikao, kwamba chama chetu kina utaratibu wa kuwapima viongozi wake, na tuna mkataba huu tunasema tuna ilani hii, tuna ilani yetu hii ambayo kama mtakumbuka ilani hii tulimpatia kila mbunge na mwakilishi kwenda kuyatekeleza, ambayo yako mambo ambayo yanatekelezwa na serikali kuu, lakini kuna mambo ambayo mbunge na mwakilishi wameahidi wakati wanaomba kura kwa wananchi. Na sisi tunachofanya hapa kwamba tunafanya tathmini, tunakuwa tunapokea taarifa kutoka katika vyombo vyetu mbalimbali, lakini pia tuna utaratibu wa wao wenyewe wabunge kuwasilisha utekelezaji wao wa ilani kila kota ambayo inapofika, na kile ambacho wanachokiwasilisha si kama tunakipokea, tunakifanyia uchunguzi, kukifanyia kweli alichokiandika huko kakifanya ama kukifanya. In case ikitokezea hakufanya, basi chama chetu sisi tuna makada wengi kabisa, tuna makada wengi ambao wanataka na wewe shahidi tu. Tunapofika kipindi kile cha uchaguzi, unaona makada wengi wanajitokeza katika kutafuta kura za maoni, kutafuta nafasi. Kwa maana hiyo niwaombe tu na niwatake tu waheshimiwa wabunge na wawakilishi wanafanya vizuri, waendelee tu kutimiza ahadi zao, na sisi kama chama tunawataka waendelee kutimiza ahadi zao. Hatobaki salama mbunge au mwakilishi yote ambaye hakutekeleza ahadi zake kwa wananchi wake, kwa sababu mkataba wetu ni kuwatumikia wananchi, na yeye ndio aliomba kazi hiyo, tukamnadi tukampa ilani. Sasa kama hawezi kutekeleza kazi hiyo, it means kazi imemshinda, chama kitaangalia utaratibu mwingine.
Kumekuwa na uhoji wa wananchi kuhusiana na hizi fedha za wawakilishi na wabunge kadhalika madiwani zinatumikaje ama kwa utaratibu gani hasa?
Inapotakiwa mbunge ndo mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ile, wanapokuwa na mradi kwa wananchi, anatakiwa mbunge akae na wananchi wake, alafu washapokaa na wananchi wake wanafanya vipaumbele kwenye miradi ya mfano, hapa labda wanahitaji vyoo, hapa wanahitaji huduma ya maji safi, labda hapa anahitaji kuwezeka labda shule. Wanachofanya baada ya kukaa ile kamati yao ya maendeleo, wanakwenda kwenye halmashauri au manispaa husika, wanapeleka ule mpango kazi au mapendekezo yao ya ule mradi. Baadaye sasa wakishapeleka halmashauri, wao ndo wanasimamia. Mfano wanataka kujenga jengo kama la shule, basi anatafutwa mkandarasi, kunakuwa na document ile, anaandaa, anawasilisha. Baadaye mchanganuo wa manunuzi unafuata sheria, kwa maana zile pesa zinaratibiwa vizuri kabisa. Anapeleka BOQ yake ya ujenzi, halmashauri wanaenda kukagua, wanafanya volume for money wa ule mradi. Baadaye sasa halmashauri wanatoa zile fedha kwa mkandarasi, hawampi mbunge mkononi, wanamtafuta mtu ambaye anaweza kujenga yale maombi yao, kama kisima, kama paa, kama jambo lolote lile. Huo ndio utaratibu wa fedha za maendeleo ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa wananchi, inategemea na matakwa yao, wananchi walipendekeza wafanywe nini kwenye eneo lao.
Labda ni kiasi gani na kwa mara ngapi kwa mwaka hizi ruzuku ambazo zinatolewa kwa wabunge na wawakilishi zinatolewa mara ngapi hasa?
Milioni 22 hivi 24 wanakuwa wanapata, wawakilishi kama milioni 20 hivi nadhani. Hizi ni kwa sababu
Wawakilishi wa madiwani?
madiwani wao wanapata kama milioni nadhani kama 10, 15. Sina figa rasmi, lakini wao madiwani utaratibu wao kama huo na wao kwamba wana focus mradi. Sasa baadaye halmashauri zile fedha zinazotengwa kwa madiwani wanaenda kutekeleza ule mradi ambao mwakili, yani diwani kasema huu kwa wananchi wangu wafanyiwe.
Wabunge nao wamekuwa wanalalamika, kadhalika wawakilishi madiwani, juu ya ruzuku ambazo zinatolewa na serikali ama na chama chao ama serikali kwa ujumla pia, kwamba haziwatoshi ili kuwakidhi wananchi wao waliowachagua. Hili unalizungumziaje?
Jana tu hapa tulikuwa na kikao cha baina ya wabunge wote wa Zanzibar kwa upande wa Unguja na wawakilishi. Moja kilio chao ni hicho, kwanza pesa zao kuzipata kwa wakati, Kuna urasimu fulani, lakini hazitoshi. Sasa sisi kama chama ambapo tunaona ni kweli changamoto ziko nyingi, na ndio maana tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 6 Mama Samia na awamu ya 8, miradi mingi mikubwa ile imebeba serikali kuu. Wao sasa wamejikita kwenye ile miradi ya kawaida midogo midogo, lakini iko haja ya wabunge na wawakilishi kuongezewa hizi fedha kwa sababu changamoto ziko nyingi, na ukumbuke population zinaongezeka. Ukichukulia according census tuliomaliza hivi juzi, population kila jimbo imeongezeka ya watu. Kwa maana population ikiongezeka na mahitaji ya wananchi yamekuwa mengi kabisa.
Uwepo wa viongozi hawa hawa, wabunge, wawakilishi, madiwani wasioweza kutumikia na kuzishughulikia shida za wananchi ambao wamewachagua, huwa mnawachukulia hatua gani mara mnapowagundua kwamba wamefanya makosa haya, na je, hatua gani inafuata dhidi yao?
Mimi nadhani hiyo ni kweli, lakini si kwa wote. Wako wabunge wengine wanafanya vizuri tu. Kwa mfano jana juzi nilikuwa kwenye mkutano wa hadhara wa Magomeni. Mheshimiwa mwakilishi na mbunge walikuwa na mikutano kwenye shehia kusikiliza kero za wananchi wao. Wako wabunge wanafanya, lakini pia nimepata taarifa hapa kutokana na wasaidizi wangu pia Kikwajuni wameanza, kwa sababu najua mbunge na mwakilishi wa mbunge na mwakilishi wa Kikwajuni, bahati mbaya au nzuri, mbunge wa Kikwajuni pia ni waziri wa mambo ya ndani. Sasa muda mwingi anakuwa yuko kwenye shughuli zake za kutumikia Watanzania wote. Lakini pia alikuwa kwenye ziara Mama Samia. Lakini juzi aliripoti kwangu hapa na ofisini kwamba yupo na ameleta ratiba yake kwamba anaanza shughuli ziara kwenye shehia yake, kutembelea katika kila shehia kusikiza kero za wananchi. Kwa maana huu ni utaratibu mzuri na wabunge wote wanafanya, wanapata muda wanatembelea wananchi. Lakini sasa sometimes sisi wananchi tunakuwa na interest zetu. Tunapomwona mbunge mwakilishi huwa tunataka atutatulie tu matatizo yetu, na matatizo mengine naye binadamu si kila wakati anakuwa anacho. Lakini chama sisi tunahimiza kwamba wabunge na wawakilishi na madiwani washuke chini kwa wananchi. Na kweli wapo wabunge wengine wanakimbia. Mmeziona clips zilitoka baadhi ya majimbo, wananchi wanalalamika hawaoni, na sisi tunawaita, tunawakumbusha wajibu wao kwamba sisi tulishuka chini kwa wananchi na tulienda kuomba ridhaa kwa wananchi. Ni lazima wabunge na wawakilishi washuke kwa wananchi. Wengine wanafanya, wengine hawafanyi, na wala sio kwa wanafanya. Taarifa zao tunazo, mwisho wa siku tutakutana kwenye jengo hili. Ndio maana nikakwambia taarifa zao zote tunazo.
Hatua gani ambayo mnawachukulia endapo wakiwa hawajatimiza ile ilani ya chama kuelekea 2025?
Chama chetu kina taratibu nyingi, kuna onyo, kuna onyo kali, kuna karipio. Haya yote ukiwa ushaitwa, ukaonya, ukakaripiwa, bado ukaendelea na utaratibu huo, basi chama kina taratibu zake nyingine tutazichukua kabisa.
Tufunge.